Hajawahi yani hatawahi kumlipisha kwa kuondoka pale, msikilizaji. Lakini yote kwa yote pesa inakwenda kutoka. Kwa hiyo unatumia mtandao wa Vodacom, Yas, Airtel pamoja na Halotel. Unakwenda kwenye menu yako ya kutuma pesa na kutoa pesa, unakwenda kuchagua kulipia bili. Lakini wale watumiaji wa Vodacom wanakwenda kulipa kwa M-Pesa, unakwenda kuweka uchagua nambari 4 ambayo unaweka namba ya kampuni 553111, ila watumiaji wa Halotel wanaweka nambari ya biashara. Baadaye unaingiza nambari ya kumbukumbu 333 au neno bongo, unaweka kiasi shilingi 1000 tu, unaingiza namba yako ya siri, unaruhusu muamala kutoka. Usisahau kucheza kistaarabu, shiriki mara nyingi kadri uwezavyo ili uweze kuingia kwenye draw mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Lakini bila ya kusahau shiriki, yani usishiriki kama haujafika umri wa miaka 18. Hauruhusiwi kushiriki kabla haujafika umri wa miaka 18. Cheza kistaarabu. Tulichokuwa tunakiongelea hapa ni kwamba Diamond jana aliongea hayo mambo, aliongea na kusema kwamba Mbosso anaenda kuachia Wasafi, lakini baada ya kuachia, kwamba tumeshazoea kwamba na tulisikia story nyingi kwamba msanii akiachia lebo, hasa tulisikia kutoka kwa Harmonize kwamba baada ya kuachia lebo kuna kiasi fulani cha pesa ambacho alilipia. Lakini hapa kwa Mbosso, long story short, tusiongee sana.
Long.
Story short, tusiongee sana. Ile ni lebo kubwa. Imagine jina la Mbosso tu amelipata pale Wasafi, kwa sababu tunachokumbuka kwamba alikuwa anaitwa Maromboso.
Kweli. Kifupi.
Alikuwa anaitwa Mbosso wakati wa yupo ya Moto Bendi alikuwa anatumia Maromboso.
Kafupisha Wasafi.
Baada ya kuingia Wasafi ndio lile jina likaanza kutumika la Mbosso kama Mbosso.
Sasa si ndo lile lile lakini kalifupisha.
Na kama tunavyokumbuka kwa tuna Kizz Daniel, tunakumbuka alikuwa kwenye ile lebo baada ya kutoka anajiita Kizz Daniel, tunakumbuka alikuwa anajiita Kizz Daniel, lakini sasa hivi anajitaje?
Ngoja kwanza nifanye hivi. Ngoja.
Kiss Daniel, baada ya kuachana na lebo yake.
Kiss Daniel.
Mwenyewe alisema kwamba lile jina alilipata kwenye ile ndani ya ile lebo.
Ndani ya lebo.
Lebo ya Wasafi ni kubwa, na ukiangalia hata Mbosso sasa hivi tunavyomuona Mbosso ndio alianza ya Moto Bendi, lakini hivi alivyo sasa hivi Mbosso kama Mbosso ni kutokana na Wasafi. Sasa hichi anachoongelea Diamond kwamba
Kabla Aziza hujaendelea, kwa sababu unaona una kitu kwenye maongezi yako.
jaribu kuongea ni kwamba WCB ni lebo kubwa, na tukiangalia Mbosso amekuwa Mbosso, tunajua alianzia ya Moto Bendi na tumemjua huko, lakini hivi alivyo sasa hivi Mbosso amekuwa kupitia WCB. Anachokiongea Diamond kwamba ameondoka bila hata kulipa hiyo shilingi 100. Mimi kama mimi siwezi kuamini. Labda mkataba wake umeisha au watu wameshalipana, lakini tu ile yani kutaka watu wamuongelee na kutaka watu wasiwe yani wanajaji kwamba ni utaratibu wa kulipa, hiyo kitu hakuna. Utoke lebo ambayo imekukuza na kukupa jina, yani kila kitu umekuwa kutokea pale kwenye lebo, bado ukaanza kutuambia ametoka bure bila hata shilingi 100. Labda mkataba umeisha. Siongei sana, ila tu mkataba utakuwa umeisha ama watu wameshalipana. Sema tu mara hii hatuwezi kuambiwa ametoka Rich Mavoko, nini kilitokea? Ametoka Harmonize, ametoka Rayvanny, bado walilipa. Why Mbosso?
Aziza, hebu mimi nikuulize swali ambacho alichokiongea Chawa Baba Levo. Baba Levo alizungumza kwamba Mbosso ametoka Wasafi na hajamlipisha hata shilingi 10 Diamond. Lakini Diamond akaja akakanusha, akasema kwamba Mbosso Wasafi hajatoka, sijui hizo taarifa zipuuzwe. Leo hii kaja akazungumza kwamba ni kweli Mbosso Wasafi ametoka lakini hajamlipisha chochote.
Wanapenda kutuvuruga.
Ndio jana mimi nikasema tuweze kuwaelewa machawa wanachokizungumza. Chawa hawezi kukurupuka kuzungumza jambo bila kuwa na uhakika nalo. Bila kuwa na uhakika nalo. Ndio yale yale nilozungumza jana. Baba Levo jana akasema, tumemsema, na mimi nikasema ukweli ni kwamba kweli huyu mtu utakuwa anatoka. Kwa sababu yeye sio mjinga Baba Levo kuzungumza vile mbele ya mispika kama ile. Umeona?
Tukirudi kwenye mada yetu, mada yetu msikilizaji, pia unaweza ukachangia kwa kutupigia simu hapa studio kama kawaida ili tuweze kwenda sawa. Mada inasema kwamba ili tuweze kwenda sawa kabisa na yule ambaye hivi sasa amejiunga na hiki ni Kijora. Mada inasema kwamba je, msanii kusainiwa kwenye lebo ni sababu za kibiashara au mapenzi binafsi ya bosi? Msanii kusainiwa kwenye lebo ni sababu za kibiashara, lakini msanii kutoka kwenye lebo pia ni sababu za kibiashara. Sababu binafsi za bosi zinakuwa ni chache sana ambazo zikiweza kushinda sababu za kibiashara, basi mtu huyo hana nafasi tena kuendelea kuwa kwenye hiyo lebo. Kweli Mbosso ni msanii mzuri, kila mtu anamfahamu. Na Mbosso pia ni mwandishi mzuri na ni mtunzi pia wa nyimbo nzuri, kila mtu anamfahamu. Mbosso ukienda kule Kenya, Aziza na msikilizaji, ni Mbosso tu. Anasikilizwa Mbosso tu. Yaani Mbosso ana watu wake kule Kenya wengi amewabeba.
Ana kijiji
Na ana kijiji chake hata hapa Tanzania. Kwa hiyo ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri. Aziza alizungumza mwanzo kuhusiana na swala zima la Kiss Daniel, mpaka kwenye Kiss Daniel ni baada ya kutoka kwenye lebo
aliyokuwa na
aliyosainiwa mwanzo. Alivyoondoka wakamwambia aache na jina. Alivyoambiwa aache na jina, akaenda akawa anajiita Kiss Daniel. Mbosso hajaambiwa aache chochote. Ameondoka kama mdogo wa Diamond. Ameondoka kama ndugu wa Diamond. Hakutaka kumlipisha kama wasanii wengine ambao waliotangulia. Ndivyo ambavyo Diamond alivyozungumza. Hatuwezi kuzungumza tofauti na kile ambacho alichokizungumza kwa sababu maneno yametoka kwenye kinywa chake. Lakini tuende mbele, turudi nyuma, tukizungumzia swala la msanii. Unajua lebo hizi nyingi sana huwa zinanyonywa. Lebo nyingi sana huwa zinanyonya wasanii. Na ni kitu ambacho hata wasanii wenyewe huwa hawapendi kukizungumza wakiwa kwenye lebo. Ila wakitoka kwenye lebo ndio utawakuta wasanii wanazungumza kwamba lebo zinanyonya, lebo zinafanya hivi. Lakini akiwa ndani ya hiyo lebo haumsikii hata siku moja kuzungumza kama lebo inanyonya. Lakini miongoni mwa wasanii ambao tayari walishakwisha kutoka pale WCB wamezungumza kwamba pale kuna unyonyaji. Na unyonyaji wa pale kama ukiingia kichwa kichwa hauwezi kutambua, as long as ukiwa unaingia unasainishwa mkataba baada ya kuuridhia kwa kusoma kwa lugha ambayo unayoielewa wewe pamoja na mashahidi na wanasheria wakiwepo pale. Lakini jambo la kujiuliza ni kwa nini wasanii wanatoka Wasafi? Na kwa nini wasanii wanamiminika kutaka ama kuitamani kuingia kwenye hiyo lebo ya Wasafi? Hili ni swali ambalo bado mpaka sasa hivi hatujalijua majibu yake ni nini. Yaani msanii akishaingia Wasafi atafanya vizuri, baadaye atatamani kutoka. Lakini kuna wasanii wengine wanatamani kuingia hapo hapo Wasafi na kuna wengine wanatamani kutoka. Yaani shida inakuwa ni nini? Kwa hiyo Wasafi inakuwa ni kama ndoa tu. Wasafi inakuwa inafanana na ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kila mtu ambaye hajawahi kuingia anatamani aingie. Lakini aliyeingia anatamani kutoka. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo Wasafi ipo kama ndoa. Kwa sababu kitu cha kujiuliza, kwa nini wasanii ambao wapo Wasafi wanatoka? Na kwa nini wasanii wengine ambao wapo nje wanatamani kuingia? Basi ndiyo pale ambapo kuna msemo unasema kwamba ukishaingia ndani ndipo utaelewa sebene lake. Ndipo utaelewa sebene lake. Lakini kuna maneno ambayo yanazungumzwa kabisa kwamba kwenye lebo kuna michezo michafu inayochezeka, na michezo hiyo kama ukiweza kuiseparate ama kuipangua pangua basi unajipata. Unajua maana kujipata eh?
Unajitafuta unajipata
Unakuwa una uwezo wa kutoka kwa haraka kwenda kujitegemea.
kabisa.
Je, Mbosso akakutana na nini kwenye hii lebo? Alivyotoka mwanzo alitoka Rich Mavoko, vitu vyake vingi sana vilizuiwa na Wasafi. Miongoni mwa nyimbo zilizuiliwa mpaka alienda Basata kudai haki yake. Akapata haki yake, akawa anakwenda na maisha yake. Mpaka sasa hivi Rich bado kidogo amesizi, ingawaje amesema mwezi wa pili atakuja na tukio, tujiandae. Sasa sijui ni EP, sijui ni nini, ila Rich mwenyewe amesema kwamba mwezi wa pili anakuja na tukio.
Nimeona kuna wimbo kama
Vile vile akaja akatoka Harmonize, alizungumza mengi.
ameachia wimbo unaitwa Ananipenda.
Amesha wimbo sawa. Amezungumza mambo mengi sana Harmonize kwamba lebo ya Wasafi ina wanyonyaji hivi na hivi. Akatoka Rayvanny.
Ila mambo yalikuwa ni yale yale, ila Rayvanny alijibana sana asiwezi kuzungumza ubaya, ila ubaya ulijulikana after all. Kitu cha kujiuliza, kwenye lebo ya Wasafi kuna nini? Basi lebo ya Wasafi ipo kama ndoa tu. Muda si mrefu tunakwenda kupokea.